بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Kashfu Shubuhat للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. تلفكية قول المصنف رحمه الله، قال: واعلم أن الله تعالى بحكمته لم يبعث نبيا بهذا التوحيد إلا جعل له أعداء، كما قال تعالى: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. قال: وقد يكون لأعداء التوحيد علوم كثيرة وكتب وحجج، كما قال تعالى: فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم. الإمام المجدد رحمه الله تعالى سمع: واعلم أن الله تعالى بحكمته لم يبعث نبيا بهذا التوحيد إلا جعل له أعداء. Jua ya kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake hajatumiliza mtume yoyote na hii tauhid kuwalingania umma wake isipokuwa atamjaalia maadui, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala: wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal-jinn, na kadhalika tumemfanyia kila nabii maadui, mashetani wa kiwatu na wa kijini. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhruf alqawli ghurura, hawa mashetani hufundishana wao kwa wao maneno ya kupamba pamba, zukhruf alqawl, maneno ya kupamba kwa udanganyifu. Allah subhanahu wa ta'ala amalizia kusema walau shaa Allahu ma fa'alu, na lau kama angelitaka Allah subhanahu wa ta'ala wasingeliweza kuyafanya hayo, maana wasingeyafanya hayo. Fadharhum wama yaftarun, basi waache na wanaoyazua. Qala waqad yakunu li'a'da'i at-tauhid 'ulumun kathira, huenda maadui wa tauhid wakawa na ilmu nyingi wamezisoma, wa kutubu na hujaj, wakawa na vitabu na hoja tata nyingi, shubuhat. Kama qala ta'ala, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Ghafir, falamma ja'atuhum rusuluhum bilbayinat, walipowajia mitume wao kwa dalili zilizo wazi, farihu bima indahum min alilm, walijisifu na kujivuna na kujitapa kwa ilmu waliokuwa nayo. Na haya maneno ya Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi aliyozungumza yote ametoa dalili katika Quran kuwa ni mambo ambayo yako na yatakuwepo katika kila asri. يقول العلامة الفوزان حفظه الله: Hikmatullahi ta'ala fi hadha tatalakhasu fi amrayn. Kule Allah kujalia maadui kwa kila mtume anayemtumiliza na kujalia maadui kwa watu wa haki. Asema hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala katika hili jambo waweza kuifupisha katika mambo mawili. Al-amru al-awwal أنه ما بعث نبيا من أنبيائه إلا جعل له أعداء من المشركين، كما في الآية التي ذكرها المؤلف، وكما في الآية وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. Allah subhanahu wa ta'ala hajatumiliza mtume yoyote katika mitume wake isipokuwa humjaalia maadui katika washirikina, kama alivyotaja Sheikh rahimahullah katika hii aya aliyostadili nayo juu ya maneno haya aliyotaja. Kadhalika aya ya suratul Furqan, Allah asema kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin, hivyo hivyo tumejalia kwa kila nabii tumemfanyia maadui katika watu waovu, mujrimin, mijangili miovu kabisa, wakawa maadui wa mitume wa Allah. Leo hii aya ya suratul Furqan maana yake ni kama ile aya iliyotaja katika suratu Al-An'am. Kwa hiyo hakuna mtume yeyote aliyetumilizwa na Allah isipokuwa utawapata hawa maadui wapo tu. Qala walillahi fi dhalika alhikmatu, na Allah katika hili jambo ana hikma kubwa sana. Min ajli an yatabayyana as-sadiq min al-kadhib, ili apate kubainika mkweli na muongo. Huyu ni muongo na huyu ni mkweli. Wayatabayyana al-muti' min al-'asi, na ili abainike yule mwenye kutii na yule mwenye kuasi. Qala idha ba'atha al-anbiya yad'una ila al-huda sara hunaka du'atun lid-dalali min ajli an yamtahina an-nasa ayyuhum yattabi'u al-anbiya wa ayyuhum yattabi'u du'ata ad-dalal. Allah subhanahu wa ta'ala anapotumiliza mitume kulingania katika uongofu, huwa upande wa pili kuna walinganizi katika upotofu, ili Allah subhanahu wa ta'ala awape mtihani watu. Je, watawafuata mitume wa Allah ama watawafuata walinganizi wa upotofu? Na ukiangalia mara nyingi katika Qasasul Anbiya utapata kuwa upande wa wale waovu washirikina katika mambo ya kidunia, wao ndio walikuwa na nini, wana nguvu zaidi kuliko mitume, bali kufikia hali mpaka kuwatishia mitume, lanukhrijannakum min ardina au lata'udunna fi millatina. Yani wana nguvu kiasi cha kuwa waweza kuwafukuza katika ile ardhi, kuwaondoa. Na hapa ndiyo hapataamini isipokuwa wakweli peke yake. Wale wakweli ndio watakubali. Lakini wengine wakaona upande ule wa washirikina una nguvu, basi kwa nini kujiingiza katika mahali pa udhaifu? Kwa hawataamini isipokuwa wale ambao ni wakweli, wako tayari kusubiri katika ile dhiki watakaoipata wakiwa katika haki. Lau kama ingelikuwa watu wa haki daima wanusuriwa na daima wao ndio wako juu, basi kila mtu angejifanya ni mtu wa haki, hata wale wasiokuwa kweli. Na ndio maana kwa mfano nifaq ilianza zaidi baada ya Ghazwat Badr, kwa sababu pale Mtume sallam aliponusuriwa na masahaba ikawa hakuna budi isipokuwa imma waingie katika Uislamu kikamilifu ama wajifanye Waislamu ili wasalimike na Mtume sallam na masahaba. Ndio pale wakaja mfano akina Abdullah ibn Ubay bin Salul na wafuasi wake, Wakaingia katika Uislamu kwa kudhihirisha tu Uislamu na kuficha shirk na kufur katika nyoyo zao, waliyadhu billah. Qala walaula dhalika lakana an-nasu kulluhum yattabi'una al-anbiya walau fi adh-dhahiri wala yatamayyazu as-sadiqu fi ittiba'ihi min al-munafiqi. Lau kama si mitihani hiyo, basi kila mtu angeliwafuata mitume hata kama katika dhahir tu, na wasinge pambanika wa kweli nani na wanafiki nani. لأن الأنبياء يتبعهم المؤمن الصادق ويتبعهم المنافق الكاذب. Kwa mitume hufuatwa na watu aina mbili, kuna wale waumini wa ukweli na kuna wanafiki waongo. Hawa wanafiki mara nyingi hudhihirika wakati Mtume sallam au mitume wa Allah alayhi salatu wassalam wanapopewa nguvu na nusra na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio hudhihiri wanafiki wale, kutaka kusalimika na watu wa haki na watu wa kheri. Kwa hivyo wakajidhihirisha kuwa wao pia ni katika watu wa kheri, lakini undani wao hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala walladhi yumayyizu hadha min hadha huwa al-ibtila wal-imtihan. Kile kinachopambanua baina ya huyu na huyu ni mtihani wanaopata. Allah huleta mtihani akajulikana mkweli nani na muongo nani. Waangaliwa tu ni mkweli ama ni muongo. Vita vya Uhud vilipambanua baina ya waumini na wanafiki. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia waumini, wama kana Allahu liyutli'akum 'ala al-ghaib. Hakuwa Allah ni mwenye kuwaonyesha ghaib, lakini awaletea nini? Mtihani. Ule mtihani ule akiuleta pale ndio upambauka kuwa huyu ni mkweli na huyu ni muongo. Kwa usitarajie kuwa utasema kuwa wewe ni mu'min, wewe wafuata haki, kisha ile njia itakuwa ni mafrush bilurud, itatandikiwa yani mawaridi njiani na busati jekundu upite, kisha upigwe pongezi nyingi sana. Da, ahasiba an-nasu an yaqulu, yani alif lam mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yani watu wadhania watawachwa tu hivi hivi waseme wameamini kisha wasipewe mitihani. Lazima mtihani atakuja. Na ukiangalia katika tarehe ya mitume wa Allah utapata hii mitihani ilitokea kwao. Chukulia mfano katika suratul Baqara, kisa cha Daud alayhi salam kumuua Jalut. Hebu kiangalie kwa makini hiki kisa. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kuhusu Banu Israili walipomfuata nabii wao wakamwambia, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, tuchagulie mmoja wetu awe mfalme, kwa sababu huwezi kwenda kupigana tu bila kuwa na kiongozi. Ili tupigane, wametolewa katika ardhi yao, wamepokonywa watoto wao, wamepokonywa mali zao. Kwa tutafutie mmoja wetu awe ni mfalme wetu, tumtii, tumsikilize, tuweze kufanya nini? Kupigana jihad fi sabilillah, tukakomboe ardhi yetu na watoto wetu na mali zetu zimeporwa. Huyo mtume akamwambia, hal asaytum in kutiba alaykum alqitalu alla tuqatilu qalu wama lana alla nuqatila fi sabilillah waqad ukhrijna min diyarina wa abnaina. Kwa nini tusipigane fi sabilillah? Tumepokonywa watoto wetu, ardhi yetu, tutakubali vipi? Falamma kutiba alayhim alqitalu tawallaw. Ona, walipoambiwa haya sasa lazima nendeni mkapigane, jamaa wakageuka, illa qalilan, wakabakia wachache. Hapa ikaanza kubainika nani mkweli nani muongo. Achaguliwa mfalme, pia wafanyia i'tiraf, vipi atakuwa mfalme huyu? Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu walam yuta sa'atan min al mal. Ana haki gani yeye kuwa mfalme na sisi tuna haki zaidi, tuna mali na nini, yule maskini Talut huyo. Almuhim, akawaeleza mtume wao, wakakubali waliokubali, wakakataa waliokataa, wakapungua.
Kule mbele mtume wao akamwambia inna Allah, au kiongozi wao akamwambia inna Allah mubtalikum binahar. Mbona mtihani tena waje? Allah atawaonja, kuna mto pale mbele. Faman shariba minhu falaysa minni, atakayekunywa katika ule mto yale maji si katika mimi, aondoke katika jeshi arudi. Waman lam yat'amhu fa innahu minni, na yule ambaye hataonja hayo maji huyo ni katika mimi kweli. Illa man ightarafa ghurfatan biyadi, ruhusa ni uchukue kwa mkono tu mara moja basi, wapimwa subra hapa. Fasharibu minhu illa qalilan minhu. Angalia vile wanavyopunguzwa kule, tayari washapunguzwa, na hapa pia wamefika pia wakapunguzwa, wakanywa jamaa maji, akamwambia arudini bwana, waliobakia wachache tu, mpaka mwisho wakifika wakipambana na Jalut, wakiangalia jeshi la Jalut ni kubwa mno, kubwa sana. Hapa pia wakapunguzwa wengine, wakasema la taqata lana al-yawma bijaluta wa junudihi, hawa pia wakapungua. Angalia hivi ndio inavyokwenda watu wa haki. Allah subhanahu wa ta'ala aleta mitihani kuwaondoa wale wasiofaa, waondolewa tu. Huyu afai aondolewa, leto mtihani, huyu afai aondolewa, huyu afai aondolewa, mpaka wabakie wale ambao walibakia mwisho, kama mfano wa kisa, mpaka kufikia kusema kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah wallahu ma'as sabirin. Wakabakia wachache kabisa. Kwa masala si kuwa wengi, wengi kweli, yani wale watu wote wale kwenye wa in tuti' akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Kwa hii mitihani Allah huileta ili kubainike wale wa kweli nani na waongo nani. Fashadaidu hiya allati tubayinu as-sadiqin min almunafiqin. Hizi shida zinazotokea katika njia ya Allah ndio zinazobainisha ni nani mkweli na nani muongo. Fallahu ja'ala a'da'an lil-anbiya'i lihikmatin min ajli al-ibtila' wal-imtihan. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia maadui katika kila mtume, kuna maadui kwa hikma kubainike ni nani mkweli na nani muongo. Mtihani. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib ويجعل الخبيث بعضه على بعض, ili apambanue Allah kile kiovu na kile kizuri, vipambauke, viwe mbali kabisa, vibainike hivi ndio vya sawa, hivi si vya sawa. Na hata kiovu kikiwa ni kingi au uovu ukawa ni mwingi mno, huo hauna uzito wowote ukipima na nini, ukipima na wale waliokuwa katika haki na uzuri. Qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib walau a'jabaka kathratu al-khabith. Haviwezi kuwa sawa vichafu viovu na vizuri, haviwi sawa. Hata ukiona vile vichafu ni vingi, ule uchafu kawa mwingi ni sawa na kile kilichokuwa safi, haiko sawa. Hadhihi hiya alhikmatu بأن الله جعل لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن. Hii ndio hikma, kwa Allah amejalia kwa kila mtume maadui katika mashetani wa watu wa kiwatu na mashetani wa kijini. والشيطان هو المارد العاصي، فكل من تمرد عن طاعة الله فإنه شيطان سواء كان من الجن أو من الإنس. شيطان ni yule aliyetupa mipaka, gwiji katika uovu, amefika juu kabisa katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kutomtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu shetani aweza kuwa awe ni katika majini ama katika watu, maadamu ametoka nje ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala akatupa mipaka katika ile, huyo aitwa nani? Shetani. Hatta ad-dawab almutamarrida tusamma shaytanan, hata wanyama wale ambao hawa, kwa mfano labda punda au ngamia, Hakaribiwi na mtu, kimkaribia kupiga kisawasawa mateke. Yule punda shetani kuliko watu wenyewe wasema hivyo, shetani mkubwa yule, huwa wamuita hivyo. Wa huwa min shata shay idha ishtadda au min shatana idha ibtaada. Imma iweza kubeba maana ya shata, yani limeshtaddi jambo limezidi, au shatana idha ibtaada, yuko mbali, sababu shetani yuko mbali na khairi. فالشيطان يكون من عالم الجن ويكون من عالم الإنس. Kwa shetani aweza kuwa katika ulimwengu wa majini, na shetani huyu huyu aweza kuwa katika ulimwengu wa nani? Wa watu. Kwa hivyo kuna min aljinnati wan nas. وقوله تعالى يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. الزخرف في الأصل الذهب. زخرف katika asli yake ni maana yake ni dhahabu, yang'ara kabisa. قال وزخرف القول هو القول المموه أو المموه المزور، ni kauli ya uongo lakini ikafanywa ifanane na nini? Ifanane na ukweli, imepambwa pambwa. هو القول المموه أو المزور لأجل أن يغر الناس, ili iwaghuri na iwadanganye watu. Imepambwa hivi kiasi cha kuwa mtu akisikia aona labda ni kweli, kumbe hakuna ukweli wowote ndani yake. فالقول المزخرف هو الباطل المغلف بشيء من الحق. قولي ile iliyopambwa pambwa ni ile ni batil, lakini ikafunikwa funikwa na haki kidogo hivi ili uione kama ambaye ni haki, kumbe ni batil. وهذا من أعظم الفتنة، لأن الباطل لو كان مكشوفا ما قبله أحد، ولكن إذا غطي بشيء من الحق فإنه يقبله كثير من الناس وينخدعون بهذه الزخرفة. Na hii ni hatari sana, fitna kubwa sana. Batil ingelikuwa iko wazi kuwa ni batil, hakuna mtu angeikubali, lakini ikifunikwa na sehemu katika haki, basi wengi katika watu wataikubali na kudanganyika kwa yale mapambo yanayopambwa juu yake. Chukua mfano hili jambo ambalo sasa hivi laendelea la maulidi, hii ni batil, lakini tizama ilivyofunikwa kuwa ndiyo kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu gani ambaye ampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yaani mpaka kufikia kuwa kinaisha wafuasi wao kuwa usipofanya hili jambo wewe humpendi nani? Humpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa batil ikafunikwa na haki ya kumpenda Mtume sallam ambao ni lazima, ni wajibu juu ya kila Muislamu awe atamtanguliza Mtume sallam katika mahaba juu ya hata ya baba yake mzazi, mama yake, juu ya watoto wake, juu ya nafsi yake. La yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Hii ni jambo la wajib, ni msingi katika misingi ya Uislamu, kutanguliza mahaba ya kumpenda mtu juu ya chochote. Kwa mtu akipambiwa na namna hiyo akaona kumbe kama hufanyi hivi, mpaka walifikia, nafikiri mkumbuka wakati ule corona ilikuwa imechacha, watu wakawa wamekatazwa kuwa katika mikusanyiko. Mmoja akasema usipohudhuria katika maulidi kwa kuogopa corona, basi humpendi mtumi wewe, humpendi mtumi. Unajua yapigwa kasra mwisho, naomba kila siku mtumi, ma akawa yuwasema maneno hayo. Sasa wale wasikilizaji pale wengi wao ni awamu, waona ni kweli, hivi mimi nisipokuja hapa simpendi mtume, basi wacha nende, nradhi nshikwe na maradhi. Kwa nini? Kwa sababu ampenda kweli mtume sallam, Muislamu. Zukhruf alqawli ghurura, kwa yakapambwa pambwa yale maneno ili kuwaghuri wale wasioelewa, lakini wanaofahamu wajua asiyefanya hili ndiye anayempenda mtume sallam. Kivipi? Kwa sababu mtume sallam amemkataza yeye kuzua katika dini. Sasa yeye wamsikiliza mtume sallam, amemkataza. Kwa hiyo katika alama ya kumpenda mtume sallam ni kutofanya uzushi katika dini kama uzushi wa maulidi.
Wewe ndio unayempenda kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anayempenda kweli Mtume sallam humfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo mahaba ya kikweli. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kama mahaba yako ni ya kikweli utamtii Mtume sallam, sababu yule anayempenda yumtii. Kwa hivyo sema fahuwa batilun fi surati alhaq. Kwa hivyo yafanywe ile batil kama katika sura ya haki hivi. Tumswalia Mtume sallam, inna Allaha wa malaikatahu sallu alayhi wa sallimu taslima. Maona vipi anapopambwa, yawekwa juu yake mambo kama haya. Na si batili hii tu, kila batil ya kuomba maiti, ya kuabudu makaburi, ikapambwa pambwa kuwa huku ndiko kuwapenda mawalii wa Allah, kuwapenda vipenzi wa Allah. Na ukimsikia yoyote apinga kuwaomba hao, basi huyo hawapendi mawalii wa Allah. Basi ikapambwa pambwa na maneno kama haya, watu wakaingia katika shirk akbar, ikawaingiza katika balaa ya shirki kwa sababu ya kupamba hii batil kwa maneno kama haya. Walau shaa rabbuka ma fa'alu, wallahi lau kama Allah angelitaka wasingeweza kufanya, lakini ni mtihani. Allahu qadirun ala man'ihim min dhalika lakinahu shaa an yaf'aluhu min ajli al-ibtila'i wal-imtihan. Allah yuwaweza kuwazuia, lakini akalijalia likawepo ili jambo ili kuwaonja watu na kuwatahini. Wa idha kana hadha ma'a al-anbiya, Sheikh Al-Fawzan anasema ikiwa hili ni pamoja na mitume wafanyia wamepatwa na hili, fakaifa bighairihim min ad-du'ati ila Allah wa ulama'i at-tauhid, vipi wengineo katika walinganizi wanaolingania katika njia ya Allah na wanaovyuoni wa tauhid. Qala fa atba' al-anbiya aidan, wafuasi wa mitume pia kadhalika ni hivyo hivyo. Yakunu lahum a'da min du'ati al-batil fi kulli zamanin wa fi kulli makanin, watakuwa na maadui katika walinganizi wa batil katika kila zama na kila sehemu. Hadha mustamirun fi al-khalqi wujudu du'ati al-haqqi wa ila janibihim du'atu al-batil fi kulli zamanin wa makan. Hili jambo ambalo litakuwepo kila wakati. Upande huu kuna walinganizi wa haki, upande wa pili watasimama walinganizi wa batil. Jana nilitaja mfano hapa, baadhi ya ikhwa nafikiri walikuwa washaona ile clip inasambazwa kuwa watu kutufu kwenye makaburi, sema watu hawatufu kwenye makaburi. Wale wanaozunguka pale kwenye makaburi, ile si tawafu. Tawaf ina masharti yake, lazima iwe kwenye al-Kaaba, uanze kwenye Hajarul Aswad, kisha iwe sabaa, kisha iwe hivi. Hapa akataja yale yanayofungamana ile tawaf ambayo Allah ameiamrisha, waliyatawafu bilbait al-atiq. Nasema ile katika kaburi ile kuzunguka ile si tawafi ile. Lakini huwaelezi watu nini ile ni kichaa. Watu wakishikwa na kichaa huwa wazunguka pale kwenye ile kaburi hivi. Ukimwona mtu anayezunguka kwenye kaburi ujue kichaa kimempata, yani amekuwa mwendawazimu kisha azunguka. Wacheni kuchezea watu akili. Nyinyi mwachezea watu akili zao, si sawa. Wale watu wafanya tawaf kama inavyofanywa katika al-Kaaba kwenye makaburi, hawa wafanya tawaf. Nasema nani anasema shirki? Tukataja kuwa hili liko kwa namna mbili. Ikiwa anayefanya tawaf kwenye kaburi aitakidi kuwa lile jambo lamkaribisha yeye na Allah, basi Allah hakuamrisha hilo. Allah amesema waliyatawafu bilbaitil atiq, ile nyumba kongwe ndio tumeamrishwa sisi kutufu peke yake. Hebu nenda kaangalie katika sunna ya Mtume sallam, uliona kuna mahali pengine watu wafanya tawafu mbali na al-Kaaba? Isome Quran mwanzo mpaka mwisho uone kuna sehemu nyingine imeamrishwa watu kufanya tawaf mbali na al-Kaaba.
Sasa hawa ndio shayatin al-ins ambao wapata wahi kwa shayatin al-jinn, yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf al-qawli ghurura, wakawapambia watu haya mambo maovu wanaoyafanya wawe wataghurika na kuyafuata. Kwa huyu atatufu pale, aona lamkaribisha na Allah, tumwambia kuwa hicho unachokifanya nini ni bid'a, ni uzushi katika dini. Ashafika kwenye shirki, lakini ni njia ya kumpelekea yeye kwenye shirki. Sasa akiitakidi kuwa ile tawaf anaoifanya pale yamkaribisha yeye na yule maiti, sasa ajikaribisha nayo kwa nani? Kwa maiti. Sasa hapa amefanya shirkun akbar inayomtoa katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu tawaf ni ibada, hapelekewi isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ndio tatizo walilonalo wengi katika ahlul bid'ah. Wao wafikiria ibada imefungwa katika swala, somo, zaka na haji basi. La, العبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة. عبادة ni jina limekusanya ndani yake, limekusanya mambo mingi sana ndani yake. Ismun jami'un, mambo gani? Likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda, kila anachokipenda Allah na kukiridhia chaingia katika ibada. Na haiwezekani kuwa Allah ameamrisha jambo la tawaf kisha si ibada. Ibada ile waliyatawafu bilbait alatiq, hii ni ibada. Kwa kila anachokipenda Allah na kukiridhia katika matamshi na vitendo vya dhahir kama kutufu, na batin kama itikadi yako, kwa mfano kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala na mengineo. Haya yote ni katika ibada za moyo. Ikhlas ni ibada ya moyo. Kwa hiyo hawa hupamba mpaka watu wakaingia katika nini? Katika majanga ya shirki, wakiona kile wanachokifanya ni sawa, lakini si kweli. Na wakizungumza masha Allah, utafikiria yani yazungumza haki. Mtu hata ana haya azungumza, yani yuwapoteza mtu umma, lakini habari ana. Kwa katika upande wa pili, kukiwa na watu wa haki, upande wa pili lazima kutakuwa na walinganizi wa batil. Hili ni jambo la kwanza. Hapa Sheikh Al-Fauzan aeleza hikma ya kwanza ni kuwa ili ibainike baina watu wa haki na watu wa batil, wa kweli na waongo, mitihani uletu. Al-amru thani qala wa huwa al-ajibu أن دعاة الباطل يكون عندهم علوم وعندهم كتب وعندهم حجج يجادلون بها أهل الحق. Na illa ajabu kuwa walinganizi wa batil huwa na elimu na vitabu na hoja tata wanazojadiliana nazo na watu wa haki, kama qala ta'ala falamma ja'atuhum rusuluhum, yani al-kuffar, walipojiliwa na mitume wao bilbayinat alhaqaiq albayina walilm an-nafi', walipojiliwa na yani bayina na ubainifu ulio wazi na ilmu iliyo na manufaa, farihu bima indahum min alilm, wakajivuna kwa ile ilmu waliokuwa nayo, ay alladhi tawarathuhu min ajdadihim wa abaihim, ilmu walioirithi kwa babu zao na baba zao, والذي هو عبارة عن كتبهم وعن حججهم التي توارثوها. Naini ibara ya vile vitabu au hujja ambazo wamezirithi kutoka kwa wale waliokuwa kabla yao. Wa hadha waqi'un al'an, na hili jambo lipo hata sasa lipo. Fakam fi sahati min kutubi ahli al-batil, katika uwanja huu wa vitabu kuna vitabu vingapi vya watu wa batil? Kakutubi al-jahmiya, vitabu vya jahmiya, wa kutubi al-mu'tazila, wa kutubi al-ash'ira, wa kutubi shia, mpaka vitabu vya Shia pia. Kam fi sahati min kutubi haula, katika huu uwanja kuna vitabu vingapi vya hawa watu wa batil? Vingi mno tu.
وعندهم حجج مركبة ومزيفة تغر الإنسان الذي ليس عنده تمكن في العلم. Asema naona hujja walizozibandika bandika za kiuongo ambazo huwaghuri au mtu aweza kughurika ikiwa hajamakinika katika ilmu. Na kila siku nyinyi msikia hoja dhaifu kweli kweli za ajabu ambazo wajamaa huzitoa, na mifano kama hii iko mingi sana. Yani kama hii mpya iliyotoka kuwa Mtume sallam alifunga Ashura kwa kuwaiga Mayahudi, kwa hivyo alijifananisha na Mayahudi, na huku Mtume sallam atukataza sisi kujifananisha na Mayahudi na Manasara. Sasa mbona kama dalili za gongana? Kumbe sivyo hivyo kama walivyoeleza wanaovyuoni katika suala hili. Bali Mtume sallam mwiga Musa alayhi salatu wasallam, hakuwaiga wale Mayahudi wa pale Madina. Na hili tulieleza katika kikao kilichopita. Lakini angalia vile ilivyoletwa kwa namna ya kuwa wapo katika awam ambao wapenda sunna wakasikia yale maneno, na hii ni hatari ya kusikiliza watu wa bid'a, wakachanganyikiwa kidogo. Mbona sasa hii vipi? Kwa hiyo ikiwa wale Mtume sallama mwenyewe aliwafuata Mayahudi, sisi tumuiga Mtume sallam katika kuwafuata nani? Mashia. Jamaa wazima hawa kidogo akili labda zimepiga shote wa jamaa, lakini wasema maneno. Kwa sisi katika sunna ya Mtume sallam kuiga Mayahudi, na huku Mtume sallam khalifu alyahud a'fu liha khalifu wa khalifuni Mayahudi, na huku jamaa tuambia katika sunna ya Mtume sallam, yani kama ambaye ni katika sunna ya Mtume sallam kuwafuata Mayahudi. Sisi tumuiga Mtume sallam alivyowafuata Mayahudi, na sisi tuwafuata Mashia. Nyinyi ni ibn ammi yake Mashia, sisi twajua. Pamoja na kwa wengine udhihirisha kuwapinga shamara mara kama hili, sasa makubaliana nao. Qala فعلم الكلام وعلم المنطق اعتمدوه وجعلوه هو العلم الصحيح الذي يفيد اليقين. علم ya falsafa na mantiq ndio walioitegemea wakaifanya ndio ilmu sahih ambayo yatupa faida ya yaqini. Ama ilmu ya qala Allah wa qala rasuluhu, hiyo ina dhanna tu, yaweza kuwa sawa, yaweza kuwa si sawa, lakini ilmu ya falsafa iko sawa 100%, na ndio maana wakapotea wengi. Kwa hiyo haya mambo mawili, la kwanza hikma ya ule mtihani anaoleta Allah subhanahu wa ta'ala ili wabainike watu wa kweli na waongo. La pili, atakamufahamu watu wa batil pia wao wana vitabu vyao wanavyovitumia katika kuwapambia watu ule uovu wanaofanya, na utawasikia wazungumza kwa zile hoja tata walizozirithi kwa wale waliokuwa kabla yao. Na ndio maana mara nyingi wakitoa hoja zao huwa ni zile zile zilizopandikwa kule nyuma. Yani wako ulama kule nyuma washazirudi, wao bado tu wazirejelea. Alafu tena wana makr na hila hao watu wabaya sana. Yani yawezekana kwa mfano babu yake aliwahi kumsingizia kwa mfano mwanachuoni wa sunna Ibn Taymiyyah kadha wa kadha wa kadha. Kule wakati Ibn Taymiyyah mwenyewe akawarudi kuwa ili jambo mwanisingizia si kweli, mimi mmesema hivi sikusema hivi. Sasa si shabainika kuwa hakusema hivyo, anasema hivi, sio? Wafikiri ndio ishia pale. Atakuja mjukuu wake yule bwana atamsingizia lile lile Ibn Taymiyyah ambalo amelirudi kule wakati wa uhai wake. Atakuja mwana wa chuoni wa asri ile atalirudi aseme si kweli, hata Ibn Taymiyyah mwenyewe amesema hivi na hivi na hivi na hivi, kwa hivyo ni uongo huu. Mafikiri litakomea pale? Si ishadhihirika ni uongo, watu wote washajua ni uongo. Atakuja mjukuu wake yule atasema lile lile, yani hakuna jipya, ni hayo hayo tu watayakariri watayakariri watayakariri. Hata mkawaambia vipi, akadhihirika wazi peupe kuwa ni muongo, akawachungulia huku na huku, ndio nishaonekana, nishajulikana. Wafikiri ndio shaisha? Mwaka ujao atarejelea lile lile. Yani hawachoki katika pengine waona labda mwaka huu nitapata watu ambao hawatoelewa, wataingia katika nini, katika mkondo huu.
Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.